Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jarida la Famiglia Cristiana lililoanzishwa na Mwenyeheri Giacomo Albertone kunako tarehe 25 Desemba mwaka 1931 hadi tarehe 25 Desemba mwaka 2021 linaadhimisha kumbukizi ya miaka 90 tangu kuanzishwa kwake. Hili ni jarida ambalo limeendelea kusimama kidete kutangaza na kushuhudia mafundisho jamii ya kanisa kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima na haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ni jarida ambalo limejipambanua kwa kutofungamana na upande wowote wa kisiasa. Daima limejielekeza zaidi kwa ajili ya tunu msingi za kifamilia na maslahi ya watu wa Mungu katika ujumla wake, mintarafu tunu msingi za maisha ya Kikristo. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa maadhimisho ya kumbukizi la miaka 90 tangu kuanzishwa kwa jarida la Famiglia Cristiana anapenda kuwatia shime kutumia ukweli kwa wema kwa kupitia uandishi wa habari makini usiotoa nafasi kwa wambea, kwani hawa hawana bunge na wala umbea si mtaji, wangetajirika wengi. Baba Mtakatifu anasikitika kusema huu ndio ukweli wa mambo kwamba kuna umbea unaozagaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini jarida la Famiglia Cristiana liendelea kujikita katika ukweli. Famiglia Cristiana huchapishwa kila juma nchini Italia ili kunogesha pia mchakato wa udugu na mshikamano wa kibinadamu. Ni jarida ambalo limejijengea sifa njema ya kujadiliana na wasomaji wake katika makundi mbalimbali. Ni jarida linalozungumzia tunu msingi za maisha ya familia, elimu, malezi na makuzi ya watoto na vijana wa kizazi kipya. Linagusia mahusiano na mafungamano ya watoto na wazazi wao, bila kusahau masuala mtambuka ya kisiasa, kiuchumi na kijamii yanayowagusa kwa ukaribu sana watu wa Mungu nchini Italia. Jarida la Famiglia Cristiana katika kipindi cha mwaka 2020 2021 limepitia kipindi kigumu cha myumbo wa uchumi kitaifa na kimataifa, maambukizi makubwa ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, lakini wakati wote huo limeendelea kuwa ni chemchemi ya imani na matumaini. Ni jarida ambalo linaendelea kutanua kwenye mitandao ya kijamii. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha wa maadhimisho ya kumbukizi la miaka 90 tangu kuanzishwa kwa jarida la Famiglia Cristiana hivi karibuni, Baba Mtakatifu Francisko amewatumia waandishi wa habari wa jarida hili pamoja na wasomaji wake akiwatakia heri na mafanikio katika utume huu wa uinjilishaji unaofumbatwa kwa namna pekee katika mafundisho jamii ya kanisa na tunu msingi za maisha ya ndoa na familia. Baba Mtakatifu anawaalika waandishi wa habari wawe na ujasiri wa kuomba ruhusa, pili kuangalia mambo kwa jicho la kuvutia kama mtu anavyoangaliwa na rafiki yake, kama alivyopenda kusema Mwenyeheri Giacomo, mwanzilishi wa shirika la Wapaulini aliyezaliwa tarehe 4 Aprili mwaka 1884 na kufariki dunia tarehe 26 Novemba mwaka 1971. Shirika la Wapaulini linaadhimisha pia kumbukizi la miaka 50 tangu Mwenyeheri Giacomo alipofariki dunia. Katika maisha na utume wake alitambua kwa namna ya pekee mchango wa vyombo vya mawasiliano ya kijamii katika mchakato wa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Alitaka kuhakikisha kwamba Kristo Yesu aliye njia, ukweli na uzima anafahamika sehemu mbalimbali za dunia. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamtangaza mtumishi wa Mungu Giacomo Albertone kuwa ni mwenye heri hapo tarehe 27 Aprili mwaka 2003. Ni katika muktadha huu, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anapenda kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa jarida la Famiglia Cristiana, viongozi, waandishi wa habari sanjari na wasomaji wake wote kwa kuadhimisha kumbukizi la miaka 90 tangu kuanzishwa kwa jarida hili. Hili ni jarida ambalo limewasindikiza na kuviongoza vizazi vingi kwa kujipambanua kama rafiki na mwenza wa safari ya maisha. Ni jarida kwa ajili ya watu pamoja na watu, tayari kutoa kipaumbele cha pekee kwa watu wasiokuwa na sauti na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya kumbukizi la miaka 90 tangu kuanzishwa kwa jarida la Famiglia Cristiana na ujumbe uliotolewa na Baba Mtakatifu Francisko ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Lakini sasa, ee Bwana, wewe u Baba yetu, ulituumba kwa udongo na ukasema tufanane, sisi sote Neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele.